Okay.
Yaani asubuhi hii ya leo ni kinywa chai tu twakosa hapa.
Hapa nkula tu.
Yaani chai moto ingekuwa saizi moshi wafuka vizuri na mahamri yangu ama nini kaimati, samosa, katlesi zangu. Kwa hivyo yale yalifanyika kule chumbani mwa Mkulu, tupo sebuleni jamani, kwanza nileteni chai, samosa,
Ala ala. Mtazamaji karibu kwenye
katlesi, mayai, kila kitu mwageni hapa.
Mtazamaji karibu kwenye mduara wa Maliwaza. Sasa tunaingia on a serious business. Ona paka sura yangu imebadilika mtazamaji, sura ya mamba. Mtazamaji, barani Uropa na hususan taifa la Ujerumani na Uswidi na vile vile pia Italia wanataasubi kwamba wao hupenda kuzaa watoto wachache. Sasa ndo unaona kwamba wahamiaji wengi ambao wametoka barani Afrika ambao walijipata kule barani Uropa, kidogo utakuta kwamba wana watoto wengi. Lakini hebu tuyaache hayo, turudi kwenye mila na desturi za Kiafrika. Bara la Afrika ni miongoni mwa bara ambalo lina watu wengi, na mashallah Mwenyezi Mungu ametupatia nguvu kwamba wazazi, jamii zetu zina watoto. Tuachane na Afrika, turudi Kenya sasa, mtazamaji. Kulingana na hali ilivyo kwa sasa ni kwamba uchumi ni mbaya, mazingira yamekuwa magumu. Leo hii ukitembea barabarani, mtazamaji, waona mama hana mume lakini ana watoto yawalisha, watoto wanalewa katika hali isiyofahamika. Kwengine ndani ya majumba, mtazamaji, waona kuna ufyonzi, kuna malumbano. Kisa na nini? Mke aidha amlaumu mume, anasema kwamba mume hataki watoto wengi, ama pengine upande mwingine utakuta kwamba mume anamlaumu mke wake, hataki kumpa nafasi wapate watoto. Sasa ndani ya Kudzacha asubuhi ya leo, mtazamaji, tunataka kuuliza swali ambalo litazua mdahalo miongoni mwa hiki kikosi ambacho kiko hapa, mtazamaji. Je, mimi Rashid ni mwanamume, kuna wakati ambapo labda nahisi kwamba sitaki kupanga, nataka watoto, na mke wangu naye katika upande wake uzito ujua wewe mwenyewe, ananiambia mke mume wangu mimi siko tayari. Je, kama mimi nafaa kustamp authority kama mwanamume, mwambie wataka utaki ni unizalie? Ndio mjadala ambao uko hewani kwa sasa mtazamaji, na moja kwa moja wanasema siku zote Waswahili, mwenyeji mgeni njoo mwenyeji apone. Zainab, tunafungua na wewe, tuponeshe mwanangu.
Yeah. Aya, aha. Ati nani anafaa kuamua ama kutoa maamuzi ya kupata watoto?
Yaani sasa Zainab, mimi niko na wewe, wewe wa feel uko na reasons ambazo zinakupelekea kwamba mume wangu saizi mimi sitaki kutaka watoto, lakini mimi ndo jibaba pale. Zainab, wataka utaki nunzalie Owen.
Ah, oh tena.
Ndoa watu wawili wakioana huwa mnashirikiana, yani mnakuwa kitu kimoja. Sasa mimi nitasema hivi, maamuzi ya kupata watoto ama kutopata watoto ni ya watu wote wawili wale ambao wako katika ile ndoa, si mama si mavya bavya, Mke na mume, nyinyi ndio mtaamua mtapata watoto wakati upi, mtapata watoto wangapi, nyote wawili. Hakuna ati oh, kwa sababu mimi ninasema saizi bado nataka nipate promotion kidogo pale, kwa hivyo sitaki mtoto wangu unakuja unasema ah, Zainab lazima utanizalia. Ni tuketi chini sisi wote wawili tusikizane, maanake kumbuka huyu mtoto akija, mimi nitaathirika na wewe pia kimpango utaathirika kwa namna moja ama nyingine.